Ambazo mlikuwa mmezipata lakini mkashindwa kuzitumia. Unadhani ni kipi ambacho kilisimamisha hayo na
Hakuna kilichosababisha, nafikiri ni nafasi tu tumeshindwa kuziconvert kuwa magoli, lakini nafikiri katika michezo mingine unaona tukitumia vizuri nafasi tunapata magoli mengi zaidi. Kwa hiyo mechi ile tumeshindwa kutumia nafasi, tumeshindwa kupata ushindi. Kikubwa tulikuwa tunahitaji pointi tatu na nashukuru Mungu tumepata. Kwa hiyo na mechi iliisha kwa kupata ushindi na sasa hivi tuna focus katika mechi ya ligi.
Okay, na uwepo wa wachezaji wengi ambao ni wageni, wewe ukiwa ni miongoni mwa malegend ambao wanafanya vizuri, mchanganyiko wenu na mpaka sasa kuna picha yote ambayo inajengeka hasa kwenye muunganiko?
Ya mpaka sasa hivi muunganiko uko vizuri. Ukiangalia ushirikiano ni mkubwa sana kwa ambaye anaanza na ambaye yuko nje, wote kwa pamoja tunasapotiana kuhakikisha kwamba tunaipatia timu yetu mafanikio, na kama ulivyoona ushirikiano mpaka sasa hivi umelipa na unaendelea kulipa, kwa sababu bado mpaka sasa hivi tupo katika malengo yetu. Ukiangalia timu inafanya vizuri na bado tuna perform vizuri kama timu. Kwa hiyo tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na timu inapata mafanikio.
Kwenye ligi unafunga na unatoa pasi pia za mabao, hili linatokana na nini na hesabu kwa mechi zijazo pia?
Kikubwa ni mfumo wa mwalimu unaruhusu kushambulia, lakini pia unaruhusu kukaba. Kwa hiyo unapata nafasi katika position ya kufunga, unakuwa unapata unafunga, lakini yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya timu.
Mnaongoza ligi na pia mmekuwa mkifanya vizuri hasa kwenye upande wa ushambuliaji pamoja na kufunga pia, mkiwa mnafunga mabao mengi. Na vipi hili nalo siri yake kubwa ni nini?
Kikubwa kama timu ni tunaendelea kupambana ni kuhakikisha kila mchezo wetu mbeleni ambao tunaocheza tunakuwa tunapata alama tatu. Hicho ndio kikubwa, na kikubwa zaidi tunapata nafasi ya kufunga magoli mengi tunafunga, lakini sana sisi lazima tuhakikisha kwamba tunapata goli moja ambalo linatupatia pointi tatu.
Ubingwa upo kwa mtani wenu wa jadi ambaye ni Yanga, na ninyi mna hesabu zipi sasa kwao?
Hesabu ni zile zile kwa timu yoyote ambayo inacheza ligi. Hesabu zetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa. Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi tupo kwenye malengo na tunashukuru kwamba tuna mwendelezo mzuri kuhakikisha kwamba kila mchezo tunapata alama tatu. Kwa hiyo sisi tunaangalia michezo yetu sasa, tunaangalia ni aina gani ya mpinzani ambaye tunakutana naye, na tukikutana naye tunahakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunapata alama tatu ambazo zinaendelea kutufanya tunakuwa katika sehemu nzuri katika msimu wa ligi.
Shukrani sana.
Okay, Zimbwe, wewe ni kapteni wa Simba kwa muda mrefu toka yuko Bocco ukiwa kapteni msaidizi. Kuwa na wachezaji ambao wana majina, tukienda na kauli ya Shemaloni kwamba kinachowasaidia ni kwamba hamna star kwenu, ni wachezaji ambao mko kwa pamoja na hicho ndo ambacho kinawasaidia pia kwenye ushindi wenu. Wewe kama kapteni, kutokuwa na majina makubwa kwenye timu yenu inawasaidia kwa namna vipi au inakusaidia kwa namna vipi wewe kuwaongoza wachezaji wenzio?
Kikubwa tunashirikiana kama timu, maana timu na maana ni umoja. Kwa hiyo tunashirikiana, hakuna mkubwa hakuna mdogo, na yeyote ambaye anakosea anaambiwa, na ndio maana mpaka sasa hivi timu yetu ipo katika mwendelezo mzuri, mwenendo mzuri. Kwa hiyo tunapambana kama timu, tunahakikisha kwamba tunaambiana pale ambapo mwenzetu kakosea au mwenzetu kidogo anatoka nje ya mstari wa malengo yetu ambayo tumejiwekea, tunamwambia anarudi kwenye mstari na tunaendelea kama timu. Kwa hiyo kikubwa bado tunaendelea kufocus wachezaji na tuko pamoja na kwa ili kuhakikisha kwamba msimu huu tunakuwa na mafanikio zaidi.
Simba mna wachezaji wengi wa kigeni hapa. Ilishakuwa lugha labda changamoto kwako kuweza kuwasiliana na wachezaji wenzako?
Changamoto hakuna. Nafikiri kuna watu labda wanaongea lugha ya Kifaransa, lakini wapo ambao wanaongea Kiingereza na Kifaransa. Kwa hiyo wakati mwingine kama mtu labda anataka kufikisha ujumbe, ina maana anaambiwa yule ambaye anaelewa Kiingereza na kutafsiria mwenzie kwa Kifaransa. Kwa hiyo kama timu niseme tu tuko vizuri na kila mtu tunawasiliana vizuri kuhakikisha kwamba ujumbe unafika na tunafanya vizuri kama timu.
Nashukuru.
Ukiwa uwanjani, mchezaji yupi ambaye huwa unapata wakati mgumu sana kuwasiliana naye?
Ugumu upo kama nilivyosema kwa wenye lugha ya Kifaransa, lakini uzuri kwamba lugha ya mpira inafahamika. Lakini mtu kama kipa Kamara, kwa sababu yeye anaongea sana sana Kifaransa, lakini kama nilivyosema lugha ya mpira ni lugha ambayo inafahamika, ni ile ile duniani. Kwa hiyo tunaelekezana nafikiri kwa vitendo, wakati mwingine kama inapatikana chance ndio hivyo, tuna yule mtu ambaye anaambiwa ambaye anafahamu Kifaransa kwa anaambiwa kwa Kiingereza, kwa hiyo tafsiria kwa
Nadhani kumekuwa kuna wimbi la mashabiki wachache sana viwanjani kwenye siku za hivi karibuni. Unawapa wito gani ili kujitokeza, kwa sababu timu inafanya vizuri kwa sasa hivi?
Obvious, mashabiki wa Simba ni watu wa kujitokeza, lakini labda kama kuna changamoto ambayo labda mmoja mmoja au vipi inatokea, lakini naamini ni watu wa kujitokeza na naamini wataendelea kujitokeza kuendelea kutusupport.
Mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunasema kwamba katika mechi za ligi hivi karibuni mkikutana na mtani wa jadi Yanga, mara nyingi mmekuwa mkishindwa kupata pointi tatu kwenye mechi za ligi, na hili huwa linatokana mara nyingi na kitu gani, na kwa wakati ujao nini ambacho mnapiga hesabu kwa mzunguko wa
Ya kikubwa tumepoteza katika raundi hii na ya kwanza tuseme imeshapita, na sasa focus yetu ni katika mechi ambazo zinaendelea. Nafikiri wakati ukifika wa mechi ya pili dhidi yao, nafikiri tutaiongelea zaidi, lakini kwa sasa hivi tuna focus na mechi ambazo ziko mbele yetu.
Kila la heri, kapteni.
Asante sana.